Watu wengi hupokea ahadi kutoka kwa Mungu, hupokea mawazo ya biashara, mawazo tofauti tofauti ya kufanyia kazi, lakini wachache sana wanafikiaga ule utimilifu wa hiyo ahadi au lile wazo kuzaliwa na kutokea. Wengi waga wanakata tamaa katikati, kwa sababu mawazo ya Mungu ni makubwa, akili zetu haziwezi kuprocess, yanaonekanaga ni impossible missions. So unakuta unaacha kitu ambacho Mungu amekwambia ukifanye, unaenda kufanya vitu vya kawaida, unataka kuwa wa kawaida. Hakuna mwanafunzi wa Yesu ambaye alithubutu kuomba kutembea juu ya maji isipokuwa Pita peke yake, na Pita hakutembea mpaka mwisho. Neno la Mungu linasema alivyoona upepo, mawimbi, nini, akaogopa, akaanza kuzama. Kuna swali la muhimu sana Mariamu alimuuliza malaika immediately malaika alivyomwambia Mungu anataka hichi, utafanya hivi, utazaa mtoto. Aliuliza swali kwamba jamani, ili neno litawezekana vipi? Mbona it looks like it is impossible. Hilo ni swali muhimu sana la kumuuliza Roho Mtakatifu akikupa assignment yote, kama hujaikatia tamaa, kwa sababu of course vitu vya Mungu ni too big for you. Kabla hujaviacha, kabla hujavikatia tamaa, muulize Mungu, ili neno litawezekana vipi? Inawezekana na wewe upo kwenye season ya kujiuliza hichi kitu ambacho Mungu anasema nikianzishe, nikifanye, kitawezekana vipi? So tusome kwa pamoja leo neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. It means Mungu akikupa assignment, kazi yoyote, wazo, sijui promise yoyote, havitoweza kutimia mpaka nini? Roho Mtakatifu atavyokujilia juu yako. Roho Mtakatifu akikujilia juu yako, anaachilia nguvu ya uwezesho. Muda wowote ambao unataka kukata tamaa kwa sababu mawazo Mungu aliyokupa ni makubwa sana kwako, kumbuka mstari, ukiri, utamke popote uendapo, jiambie nguvu za Roho Mtakatifu zitanijilia juu yangu, zitanipa uwezesho, nitaweza. Nguvu za Roho Mtakatifu zitaachilia kibali, hekima, strategies, zitaniletea strategic helpers. I will not fail God. Hichi kitu lazima kizaliwe. Hata mi kuna muda mwingine nasemaga litakuwaje neno hili? Jikumbushe, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uweza wangu, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu zitanijilia juu yangu, zitaniwezesha. Haleluya!